Kisha akasema wa an Ubada bin Samit, wa an Ubadata ibn Samit annahu qala li abihi. Ubadata ibn Samit, wa an Ubadata ibn Samit, sahaba huyu as-sahabiyun jalil, ni katika maswahaba wa mwanzo kabisa kusilimu, minasabiqina alawwalina fil islam, katika maswahaba ambao wametangulia kusilimu. Annahu qala li abihi, kwamba yeye alisema, qala libnihi, amesema kumwambia mwanaye, amesema kumwambia mwanaye, na yeye huyo mwanaye anaitwa Al-Walid ibn Ubada ibn Samit. Anaitwa nani? Al-Walid ibn Ubada ibn Samit. Annahu qala libnihi, kwamba yeye amesema kumwambia mwanaye ambaye ni Walid ibn Ubada ibn Samit. Na haya maneno qala lahu dhalika inda wafatihi, alimwambia wakati yuko karibia na kufa, yuko katika sakaratul maut. Mwanaye alimwambia huyu Walid ibn Samit ibn Ubada ibn Samit, alimwambia alipoona hali ya baba yake si nzuri, akamwambia ya abati auswini, ewe baba yangu naomba uniusie, nipe wasia. Faqala, akasema yule baba yake ambaye ni nani? Ubada bin Samit, alipoambiwa na mwanaye ya abati auswini, ewe baba yangu niusie, akasema aqiduni, hebu nikalisheni, sababu alikuwa amelala kitandani. Akamwambia hebu nishikeni munikalishe. Fa aqaduhu, wakamkalisha. Ndio akasema hii, akasema, akazungumza hii hadithi katika qadar, akasema ya bunayya, ewe kijana changu, ya bunayya, ewe kijana changu, innaka lan tajida ta'mal iman, wewe huwezi ukapata ladha ya imani. Innaka, yuko katika sakaratul mauti, lakini akamuhusia maneno muhimu. Innaka lan tajida ta'mal iman, wewe huwezi ukapata utamu wa imani, hatta ta'lama anna ma aswabaka lam yakun liyukhti'aka, mpaka ufahamu kwamba lililokupata halikupangwa likukose. Huwezi ukapata ladha ya imani mpaka uamini hivyo. Hatta ta'lama anna ma asabaka lam yakun liyukhti'aka, mpaka ujue kwamba lililokupata halikupangwa likukose. Wama asabaka lam yakun liyusibaka, na lam yakun liyusibaka wama akhtaaka, na lililokukosa wewe, lam yakun liyusibaka, halikupangwa lifanye nini? Likupate. Kwa hiyo bila kuamini maneno haya huwezi ukapata ladha ya imani. Na ukiangalia ni kweli, itakuwa upo upo tu. Na ukiamini maneno haya kweli, ladha ya imani utaipata. Yaani ladha ya imani maana yake ni ile utamu wake, ladha yake. Na hii ni kwa sababu gani?
Kwa sababu mtu anapoamini kwamba yanayopita, yani yanayompitia ni kwa kadari ya Allah, basi mtu huyu anastarehe. Hata akipatwa na jambo baya, hana shaka, anastarehe. Hata akipatwa na mtihani, ajali au jambo lolote lile baya, basi ana utulivu, ana utulivu, wala hutomsikia akilalamika anapopatwa na msiba. Mimi haya matatizo nimeumbiwa mimi tu, likiondoka hili linaingia hili, ni mimi tu, Allah ameniangalia mimi tu. Hutomsikia. Ana starehe, anapata utulivu. Sasa ndio ule utulivu ndio utamu wa imani, ndio ladha ya imani sasa. Lakini kama hujaamini hivi, ukipata kamtihani tu kadogo, lazima utahangaika huku na kule, utalalamika. Sasa utakosa nini? Utamu wa imani. Utakosa utamu wa imani.